Hello na karibu tena katika chaneli yetu. Kwa jina naitwa Mdundo wa Mike, na leo napenda nikuelekeze jinsi ya kupiga biti za gospel type kama za kina Christopher Mwahangila na wengine. Cha kwanza kabisa kama ilivyo ada, ni kuseti tempo, alafu mambo mengine yaendelee. Baada ya hapo basi nianze na Nexus ili nipige chord. Baada ya hapo itafuata snare. Baada ya hapo basi niweke hi-hats. Baada ya hapo niongezee labda brass.
Baada ya hapo basi tuweke kiki. Baada ya hapo tuweke bezi, na napenda kutumia sub bass kutoka katika Hypersonic.
Baada ya hapo kama ni msikilizaji mzuri wa gospel unaweza kugundua kwamba baada ya kuweka bezi basi kila kitu kimeshakaa sawa sawa kabisa. Kinachofuata baada ya hapo ni kuanza kuweka vitu vidogo vidogo vya kujazia, kwa mfano kama vi-muted, labda lead kwa ajili ya kuongezea ongezea ladha na vitu vingine kadri utakavyokuwa unazidi kusikia feeling zako zinakutuma. Basi tuweke kwanza hii tumba. Sasa hii sijavutiwa nayo, kwa hiyo ngoja nitafute nyingine ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Baada ya hapo labda niongezee muted ya Gravity. Muted. Kwa bahati mbaya sioni, ngoja niweke ya Purity. Baada ya hapo labda naweza nikaongezea kalimba za Purity.
Basi baada ya hapo kinachofuata utaanza tu kuarrange. Baada ya kuarrange basi beat yako inakuwa imeisha. Kwa mfano haraka haraka hapa, mwanzoni itabidi niondoe kiki. Basi baada ya hapa utaweka rolling, au niseme utaweka tu transition ambayo ndani ya transition ndo unaweza ukapata rolling au ukapata zile tunasema reverse crash pamoja na crash yenyewe. Sasa kutokana na uharaka hapa ngoja tuweke tu reverse crash, lakini kama unahitaji kufahamu zaidi kuhusu rolling, ipo biti nyingine ambayo nimetengeneza katika tutorial tofauti ambayo nimeelezea vizuri kabisa kuhusu hizi transition. Unaweza ukaenda kuiangalia ili kuzidi kujifunza zaidi. Sasa hapa itabidi kuweka, na baada ya hapo basi utaendelea kuarrange. Kama utaamua kuanza na verse utaanza na verse, lakini kama utaamua kuanza na chorus utaanza na chorus. Na baada ya hapo basi utazidi kuduplicate hizi pattern ili kuendelea kupata ujazo kamili wa either kama itakuwa ni verse ya pili au chorus ya pili, na mwisho wa siku kumaliza. Na baada ya hapo basi utaenda katika kumixi. Kama utakuwa na swali lolote kuhusu ambacho nimekifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi nikukaribishe uandike swali lako katika comment section na mimi nitalifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, basi nikukumbushe kusubscribe, vile vile turn on post notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupokea ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye ni mpenzi wa Instagram au Facebook, basi tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, lakini like ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kuzidi kufahamu mengi zaidi kuhusu Unik Plus. Lakini kama unahitaji labda sample, unahitaji plugins au unahitaji loops au unahitaji projects kwa ajili ya kufanyia mazoezi, basi unaweza ukatucheki kwa kupitia namba zetu za simu ambazo zipo hapo chini ili kuzidi kufanya mazungumzo zaidi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.